إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi Waislamu, khutba iliyopita ambayo niliwahi kusimama juu ya membar hii katika Masjid As-Sunna, wakati huo katika khutba hiyo iliyopita, maneno ya mwisho ambayo tuliyazungumza au anwani ya khutba hiyo iliyopita, wale waliokuwa wanakumbuka khutba hiyo, ilikuwa ni khutba kwa anwani ya sifatu al-ab, sifa za baba katika Uislamu. Baba mlezi anatakiwa kuwa na sifa gani? Yeye akiwa ni mlezi baba, yeye akiwa ni masul juu ya nyumba yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku kwayo. Maneno haya ayuha alikhwa, enyi Waislamu, yatakuwa hatujayapa haki yake kikamilifu na hayajakamilika iwapo hatujazungumza upande wa pili wa anwani hii. Na upande wa pili wa anwani hii ni kumzungumza mzazi wa aina ya pili anayeitwa mama. Kwa hivyo, kama ambavyo katika Uislamu kuna sifa za baba, vile vile katika Uislamu na katika dini yetu hii kuna sifa za mama wa Kiislamu. Na wote hawa wawili, baba na mama, wamechanganywa na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo amepokea Imamu al-Bukhari. Katika jumla ya maneno aliyoyasema Mtume alayhi salatu wassalam, akasema warajulu ra'in fi ahli au ala ahli wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Baba ni mchunga na ni mwenye kuhifadhi na ni mchunga juu ya watu wake, juu ya ahli zake. Ahli zake mwanamume ni mkewe pamoja na watoto na wale wote walioko chini yake. Wa huwa mas'ul, na wewe kama baba mwanamume, rajul, wewe ni mwanamume, utakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uulizwe juu ya kile ambacho Mwenyezi Mungu alikupa amana uende ukiangalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza yaum al-qiyama juu ya hii amana ya mke, juu ya amana ya watoto na juu ya amana ya ahli wote waliokuwa chini yako, kina dada na wengine wote ambao wewe kama mwanamume unafaa kuwasimamia. Kisha baada ya maneno haya akasema Mtume alayhi salatu wasalam, wal mar'a, naye mwanamke, raia, ni mchungaji, ala baiti zawjiha. Kwa hivyo kwanza amekuja rajul ambaye ni mchungaji juu ya ahli yake, Halafu anakuja mwanamke ambaye sasa hivi wadhifa wake yeye ni muhusika na ni mwenye kuhifadhi nyumba ya mumewe. Akasema ra'iyatun ala baiti zawjiha. Kisha Mtume akaongeza akasema wa ala waladi, na ni mchungaji mwanamke juu ya watoto wa mumewe. Wa hiya mas'ula, na yeye mwanamke huyu atakuwa ni mas'ula, ataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an ra'iyatiha, juu ya kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtaka akichunge. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya Qur'ani tukufu tukiisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa taswira ya mifano mikubwa mikubwa katika tarikhi ya Kiislamu ambayo sisi Waislamu tunawajibika na tunatakiwa tuyazingatie mifano hiyo na tuyaweke katika fahamu zetu na akili zetu na mioyo yetu na tuitabikishe ndani ya maisha ya Kiislamu. Kwa sababu mwanamke wa Kiislamu, kinyume na vile watu wengi wanavyomwangalia yule mwanamke akiwa ni kiumbe duni au kiumbe ambaye yuko katika daraja ya chini au kiumbe ambaye grade yake iko chini au mwanamke ni kiumbe ambaye hana hadhi wala hana sehemu wala hana utukufu wa aina yoyote katika mujtama. Haya ni maneno ambayo sio sawa, ni maneno yaliyokwenda kombo ambayo asili yake ima inatokamana na maneno ya ukafiri au yanatokamana na maneno na mila za kimagharibi au yanatokamana na fahamu za watu zilizopotoka. Ukianza kuangalia ndani ya Qur'ani tukufu utaona kwamba maneno haya ni kinyume hasa na vile watu ambavyo wanavyodhania na watu wanavyomchukulia mwanamke. Musa alayhi salam ambaye ni nabii miongoni mwa anbiya illah, bali sio nabii peke yake. Musa alayhi salam ni mojawapo wa wale mitume watano ambao wanajulikana kama ulul azmi min ar-rusul. Musa ni mmoja wao, wengine wakiwemo ni Nuh na Ibrahim na Isa na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu Musa alayhi salam ambaye ni nabii, ambaye ni rasul, u'tiya alkitab at-Taurat, ulul azmi min ar-rusul. Mnajua kisa chake ayuha al-ikhwa, wakati hauturuhusu kuanza kisa chake tangu mwanzo mpaka mwisho. Na mnajua kuwa Musa alayhi salam alizaliwa wakati ambao Firaun alayhi la'natullah alitoa amri kwamba katika mwaka huo wale wanaozaliwa katika watoto wa kiume wauawe, yuqatiluna abnaahum wa yastahyuna nisaahum. Musa akajaliwa kuwa ni moja katika wale watoto wa kiume waliozaliwa mwaka huo ambao watoto wa kiume wakizaliwa hutindwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuokoa huyu Musa na akaajalia kuokoka kwa Musa na kusalimika kwa Musa mpaka akawa mtu mzima na kupewa utume, yakapitia mambo hayo chini ya wanawake watatu. Kama ulikuwa hujui thamani ya mwanamke na hujui manzila ya mwanamke ni nini, basi taamal kisa cha Musa alayhi salam. Kuokoka kwa Musa na kusalimika kwa Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayapitisha mambo hayo chini ya wanawake watatu. Na mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakamilisha maisha yake Musa yakawa yamesimama sawa sawa kupitia kwa mwanamke wanne. Mtawaona wanawake hao watatu na yule wanne katika sura moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusimulia mwanamke wa kwanza, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i, ni mamake. Fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Huyo ni mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa pili ambaye Mwenyezi Mungu akamjalia akawa ni sababu ya kuokoka kwa Musa alayhi salam. Waqalat imra'atu fir'aun qurratu aynin li wa lak La taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Mkewe Firaun, ambaye Musa alayhi salam alipoingia katika nyumba ya Firaun, nyumba ya yule mfalme aliyetoa amri ya watoto wa kiume kuuawa na kuchinjwa, huyo huyo mwanamke ndani ya nyumba hiyo anasema la taqtuluhu, msimue. Huyo anaweza kuwa ni kipoza macho, ni kiliwaza cha macho changu mimi na chako wewe ewe Firaun. Asa an yanfa'ana, huenda akaja akatufaa, au natakhidhahu waladan, au tukamfanya kuwa ni mtoto, sisi hatuna mtoto. Mwanamke wa pili. Mwanamke wa tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waqalat li ukhti, mamake Musa alayhi salam akamwambia dadake anaitwa Maryam, akamwambia qussi. Waqalat li ukhtihi qussi, hebu nenda ukaangalie angalie habari za Musa zimefika wapi. Musa wakati huo ni mtoto mdogo wa kunyonya maziwa aliyetiwa ndani ya sanduku, akawekwa ndani ya bahari, akachukuliwa na maji. Mamake Musa akamwambia dadake, nenda ukaangalie angalie ukatafute habari za Musa kwa kisiri, watu wasijue Musa yuko wapi na amefika wapi na yuko salama au hayuko salama, imekuwaje? Dadake akatoka, fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun, akaifanya ile kazi ambayo mamake Musa alimtuma. Akenda akatafuta, akaangalia, akatafuta mpaka akaenda akampata Musa yuko wapi. Halafu akaingia akawaambia, hal adullukum ala ahli baitin, ambao watamnyonyesha huyo Musa, wahum lahu nasihun. Huyu ni mwanamke watatu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa wanawake wote akawafanya kuwa ndiyo sababu ya Musa alayhi salam kusalimika. Ayuha alikhwa, kupitia kwa mwanamke wa kwanza ambaye ni mamake Musa, ndipo hasa tunapotaka kusimama sisi katika khutba ya Ijumaa hii ya leo, ili tuangalie, tutaamal, tuchambue sifa za mama wa Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu huyu mamake Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia wa auhaina ila ummi Musa, tukateremsha wahi kwa mamake Musa. Wahi unashuka kwa manabii na hakuna nabii ambaye ni mwanamke. Vipi Mwenyezi Mungu anasema wa auhaina ila ummi Musa? Wanazuoni wa tafsiri wanasema wahi katika aya hii maana yake ni ilham. Kwa hivyo kuna wahi ule unaoshuka na Jibril, na wahi huo wa Jibril unashuka kwa mitume ambao ni waume peke yake na ni wanadamu. Halafu kuna wahi wa aina mwingine ambao ni ilham. Mwenyezi Mungu huteremsha wahi huo kwa kiumbe yoyote amtakaye, mwanamke au aweza kuwa hata si mwanadamu, aweza kuwa ni mdudu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa auha rabbuka ila an-nahl. Mwenyezi Mungu akamteremshia wahi nyuki, ni wahi wa ilham. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamletea ilham mamake Musa afanye mambo haya yafuatayo: an ardhihi, kwanza mnyonyeshe. Fa idha khifti alayhi, wakati utakapoona sasa umeingiwa na hofu, unamuogopea Musa asije akadhuriwa, wasije watu wakaja wakagundua kwamba kuna mtoto wa kiume ndani ya nyumba ya mamake Musa, wamchukue wende wakamchinje. Ikifika hali hiyo, ikifika wakati huo, faalqihi fil yam, mchukue Musa umtie ndani ya maji. Halafu Mwenyezi Mungu anamwambia wala takhafi, wala usiogope, wala tahzani, wala usiwe na huzuni, mtoto wako Musa atakwenda kufanya nini na atakwenda wapi na atachukuliwa wapi na maji, na kuwa wewe utakuwa huyo mtoto uliyemzaa wa pekee hayuko tena mbele ya macho yako. Sifanye huzuni. Kwa nini usiwe na hofu na kwa nini usiwe na huzuni? Vipi mama amchukue mtoto wake anayenyonya, amtie ndani ya sanduku, amweke ndani ya maji, amtokomeze na maji? Mtoto wa pekee aliye naye, mwanadamu wa pekee anayeishi naye, hakuna mwanadamu mwingine anayeishi naye ndani ya nyumba hiyo. Halafu uje umwambie mwanadamu huyo usiogope wala usiwe na huzuni. Majibu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakueleza, anasema inna raduhu ilaik, kwa sababu sisi tutakuregeshea huyo Musa, na sio kumregesha peke yake, bali tutakuregeshea Musa mwanao, wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya miongoni mwa mitume.
Mama akafanya vile alivyoagiziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafanya yale maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ilham, akamweka mwanawe ndani ya sanduku, akalitumbukiza sanduku ndani ya maji, maji yakabeba sanduku, yakawa yanakimbia na hilo sanduku linabebwa, linapelekwa kulia na linapelekwa kushoto kulingana na mkondo wa maji unaelekea upande gani. Na mama anaona sanduku la mwanawe yuko hapo ndani ya maji, na maji yanambeba juu na kumregesha chini. Moyo wa mamake Musa ukaanza kupiga. Yale aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatekeleze, kwamba asiwe na hofu wala asiwe na huzuni, sio jambo la rahisi, kwa sababu mamake Musa ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine yoyote. Ni mama aliye na mapenzi, mama aliye na huruma, mama aliye na hanan, mama aliye na shafaka juu ya mtoto wake kama mama wa aina yoyote. Vipi ataweza kuzuia mapenzi yake? Vipi ataweza kuzuia huruma yake? Vipi ataweza kuizuia hofu iliyoko ndani ya moyo wake, na huku watu wanatafuta mtoto yoyote wa kiume wamuue? Hofu ikawa imemjaa ndani ya moyo, huzni imemvama, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa asbaha fuadu ummi Musa farighan, mpaka moyo wa mamake Musa ukawa ni tupu, umejaa. Sasa ile hofu imeanza kuingia na huzni imeanza kumvama mamake Musa. Laula an rabatna ala qalbiha in kadat latubdi bihi. Ilifika wakati mamake Musa alikuwa amekaribia aseme kwamba jamani, huyo ni mwanangu. Ilifika wakati huo, ilikaribia. Kitu gani kilimzuia mamake Musa asiseme maneno hayo? Mwenyezi Mungu anasema laula an rabatna ala qalbiha, lau kama sisi, Mwenyezi Mungu anasema hatukuufunga moyo wake tukamsimamisha mamake Musa katika thabat, tukamweka mamake Musa katika thiqa, tukamweka mamake Musa katika iman kamil billahi azza wa jalla. Mwenyezi Mungu akaufunga moyo wake, akamweka katika thabat, akamweka ndani ya thiqa, akamweka katika, akawa katika hali ya iman na wa'di ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndilo lilimzuia mamake Musa asije akasema huyu jamani ni mwanangu, msimdhuru. Kwa hivyo somo la kwanza, ayuha ikhwa, tunalolipata katika aya hizi ambazo tunazisoma hivi sasa ni rabt alqalb bithiqa, aliman alkamil bimaw'udi llahi azza wa jalla, wathiqa alkamila billahi azza wa jalla. Mama wa Kiislamu atakiwa awe na thiqa, awe na iman, awe na confidence, awe na trust juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye Al-Qadir, Mwenyezi Mungu yeye ndiye mweza, Mwenyezi Mungu yeye ndiye musayyir al-umur, Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayepeleka mambo. Wewe unaona mambo yanakwenda kulia, kumbe Mwenyezi Mungu anayepeleka upande huu. Wewe unaona yanakwenda upande huu, kumbe Mwenyezi Mungu anayepeleka upande huu. Athiqa billahi azza wa jalla. Hii rabatna ala qalbiha ndiyo silaha ambayo Mwenyezi Mungu anaitumia wakati wote mwanadamu anapokuwa katika hali ya hofu, mwanadamu anapokuwa katika hali ya huzun. Mwenyezi Mungu anafanya wewe ukiwa ni mu'min, wewe ukiwa una imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuja moyo wako anaufunga katika imani, hutetemeki, hutelezeki, wala huanguki, wala huina shaka. Maneno haya utayakuta ndani ya Qur'ani, sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anayakariri kwa lugha nyingine. Ndani ya kisa chingine ukisoma katika Suratul Kahf ambayo tunaisoma kila siku ya Ijumaa ni sunna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema juu ya wale vijana ambao wakawasifu kwamba ni fitya, vijana wadogo waliosimama katika iman, lakini wako ndani ya hofu, wako ndani ya huzun, wanaogopa. Vijana kadhaa walioko ndani ya mji mzima hakuna watu walioamini ni Waislamu isipokuwa ni vijana hawa wadogo kadhaa, 7, 6 au idadi yao Mwenyezi Mungu anaijua ni wangapi, lakini wakawa katika hali ya hofu. Sisi jamani, tukionekana ni waumini, tumemwamini Mwenyezi Mungu, hatukufata hii mila ya ushirikina, hatufanyi haya mambo ya ukafiri, hatumshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma masiruna, tutauawa. Jamaa wakitupata sasa hivi watumaliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema warabatna ala qulubihim, tukaifunga mioyo yao ikasimama katika thabati. Ithqamu Faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardh lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Mwenyezi Mungu akaifunga mioyo yao ikasimama katika thabat, mioyo yao ikasimama katika iman, mioyo yao ikasimama katika thiqa, confidence na trust juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umma mzima, mji mzima, wote wako dhidi yao, wao peke yao ndio walioamini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawathibitisha juu ya imani. Ndio hapa hali hii tunamwona mamake Musa alayhi salam. Mama wa Kiislamu atakiwa sifa ya kwanza asimame juu ya thiqa billahi azza wa jalla, imani juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena imani ambayo ni kamilifu, imani ambayo ni kamilifu, ile ambayo atakiwa awe nayo mwanamke wa Kiislamu, mama wa Kiislamu atakiwa awe nayo zaidi. Kusisitiza maneno haya, kuyatilia nguvu maneno haya, rudi kabla ya Musa alayhi salam katika tarikh. Ukirudi nyuma katika kumbukumbu za tarikh, twende katika mtume wa sita ndani ya tarikhi ya Kiislamu, katika ule utaratibu wa mitume uliokuja ndani ya Qur'an. Nabii Musa ni mtume wa 15. Mtume wa sita ndani ya utaratibu wa mitume 25 waliotaja ndani ya Qur'an ni Ibrahim alayhi salam, ambaye mkewe ni Hajar na Hajar ni mamake Ismail. Ndani ya Sahihi Bukhari anapokea Ibn Abbas kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea wahi Ibrahim amchukue mkewe nani? Hajar. Hajar ameruzukiwa na mtoto mdogo ambaye bado yonyonya kama alivyokuwa ananyonya Musa alayhi salam, ambaye ni Ismail. Akaambiwa mchukue Ismail na mamake Hajar, nenda nao wapeleke huko ambako mimi nitakupeleka. Ibrahim anakwenda katika safari. Kila akifika pahali kuna miti, mimea na maji, anamwambia Jibril ni hapa, amwambia sio hapa, twende. Wanakwenda, wanakwenda, wanakwenda mpaka wakafika katika sehemu ya mji ambayo leo nyinyi mnasema ni Makkatul Mukarrama. Wakafika katika bonde la Makka. Makka ya wakati huo sio Makka ya wakati wa leo. Makka ya wakati huo jangwa ambalo ni qahita, hakuna mmea, hakuna maji, hakuna binadamu, hakuna ndege anaishi katika sehemu hiyo. Akaambiwa ndio hapa ambapo utatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim ana mwanawe Ismail na mkewe Hajar. Akamwambia utakaa hapa. Akitahamaka Hajar amwona Ibrahim yuondoka enda zake. Hajar amwambia Ibrahim, ila aina tadhhab ya Ibrahim? Ibrahim, unakwenda wapi? Watatrukna fi hadhihi al-ard la shay'u la ins fiha wala shay, unatuacha katika ardhi hii ambayo haina mwanadamu wala haina kiumbe wala hakuna chochote. Wa huwa la yaltafit. Ibrahim hata kuangalia nyuma pia haangalii, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akachelea Ibrahim asije akaangalia nyuma, akiangalia hivi amuona mkewe, aangalia hivi amuona mwanawe, aingiwe na roho ya huruma, asije akakhalif amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya shafaka. Ni amri ya Mwenyezi Mungu lazima aitekeleze. Hata kuangalia nyuma hakuangalia, wala kujibu hakujibu. Aina tadhhab ya Ibrahim? Liman tatrukna ya Ibrahim? Unatuachia nani? Unaelekea wapi? Unakwenda wapi? Tuko katika ardhi, bonde, jangwa, hakuna chochote. Aina tadhhab, unakwenda wapi? Ibrahim hakujibu wala hakuangalia nyuma. Hajar pale pale ni mke wa mtume aliyeleleka na malezi ya kiutume, pale pale akapiga bongo akasema, Ibrahim hawezi kufanya mambo haya na akili yake, lazima itakuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Akamlingania Ibrahim kwa sauti, akamwambia Allahu amaraka bihadha ya Ibrahim, hivi iweza kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuamrisha maneno haya? Hapo ndio Ibrahim akasema naam, lakini naam hawala nyuma hakuangalia, akaelekea na safari yake. Hajar amebakia na mtoto wake Ismail, wamebakia na chakula kidogo walichokibeba katika safari na maji sehemu ndogo fi siqa, wakayatumia. Muda si muda chakula kikamalizika, maji yakamalizika. Lakini anajua kwamba maadamu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajar alimwambia Ibrahim maneno gani?
Akamwambia idhan la yudayi'una Allah, ikiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuamrisha sisi utuache hapa katika bonde hili, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna mwanadamu, hakuna chochote, la yudayi'una Allah, Mwenyezi Mungu hawezi kututupa. Ayuha almuslim, ewe ndugu Muislam, taamal maneno haya mawili aliyozungumza Hajar alayha salam. Amwambia mtume wa Mwenyezi Mungu Ibrahim, ikiwa na maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekupa amri hiyo, la yudayi'una Allah, Mwenyezi Mungu hawezi kututupa. Thiqa, iman alkamil billahi azza wa jalla. Leo mama wa Kiislamu amekuwa na thiqa hii, amekuwa na imani hii kiasi gani? Hatusemi kwamba hakuna mitihani, hatusemi kwamba mambo leo yamekuwa ni rahisi, hatusemi kwamba ile hali waliokuwa wakiishi kina Hajar alayha salam na mamake Musa ilikuwa ni hali ndogo kuliko hali ya leo, au ile ni hali kubwa kuliko hali ya leo. Hali zinaendelea kuwa ni za mitihani karne baada ya karne na masiku baada ya masiku. Leo mama zetu wa Kiislamu washafika daraja gani juu ya kuamini thika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na iman juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iman ambayo imevama ndani ya moyo, thika ambayo inaingia ndani ya moyo, confidence ambayo inasimama ndani ya moyo wa mwanamke wa Kiislamu akiamini kwamba la yudhayi'una Allah, Mwenyezi Mungu hawezi kututupa. Mwenyezi Mungu hawezi kututupa maadamu waomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama huyo leo kuna mama wangapi na wangapi wanaoishi katika mitihani sampuli aina mbalimbali. Huyu baba ameoa, pengine hamjui kama mkewe. Mwingine amemwacha mkewe, akamwacha huyo mke, amempa talaka, lakini talaka amepewa mke pamoja na watoto wake watano. Talaka hupewa mpaka watoto siku hizi. Naam, baba akawa hamjui mama wala watoto ambao yeye mwenyewe amewazaa, hataki kujua habari zao. Aelekea na ulimwengu wake, aangalia maisha yake, aangalia mambo yake. Mama yuko ndani ya mtihani, mama yuko ndani ya msukosuko, mama yuko ndani ya balaa, lakini akiamini na akiweka ndani ya moyo wake maneno haya ya Hajar, idhan la yudayi'una Allah, Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa. Lakini je, mama zetu wa Kiislamu washafika daraja hiyo au la? Wengi katika mamama wa Kiislamu leo kwa masikitiko makubwa wanakwenda katika barabara au wanaingia katika njia ambayo imepotoka. Mwingine mama wa Kiislamu msukosuko mdogo au mtihani mdogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amletea kuipima imani yake. Ahasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna yurja'un. Alaysa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ayahsabu al-insan an yutraka suda. Mtihani Mwenyezi Mungu analeta. Leo mama wa Kiislamu pale pale anakimbilia kwenye mambo ya ramli, moja kwa moja anakimbilia kwenye mambo ya uchawi, mbio mbio anakimbilia anakwenda kwenye mambo ya kombe, anakimbilia anakwenda kwenye mambo ya sihri na mambo ya uchawi na mambo ya upotofu na mambo ya ushirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunyoshea vipi mambo yako? Mbele ukisongea katika kisa cha mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayuha almuslim, ukirudi kwa Hajar, baada ya chakula chake kimemalizika, maji yamemalizika, Hajar akaangalia, sasa ni lazima tuangalie mpango wa kufanya. Je, amekaa pale alipokaa akasema la yudhayi'una Allah, Mwenyezi Mungu hawezi kututupa, kwa hivyo twende tuangalie itakuwaje. Kama ni kufa tutafa hapa hapa, kama ni uhai Mwenyezi Mungu ametujalia tuishi tutaishi. La, alisimama mwanamke wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, akasimama akaanza kwenda mbio, akaanza kufanya kitu ambacho kinaitwa badhlul asbab, kutekeleza zile sababu. Pamoja na kwamba wewe Muislamu unatakiwa uwe na tawakkul ala Allah azza wa jalla, lakini sio tawakkul na huku umelala, sio tawakkul na huku umeweka guu juu ya guu, sio tawakkul na huku umestarehe, umemwachia mambo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie kupitia kwa miujiza. Hakuna mambo kama hayo. Kama kulikuwa kuna miujiza Mwenyezi Mungu angeyapitisha juu ya mitume moja kwa moja, lakini Mwenyezi Mungu akaweka kitu kinaitwa asbab. Akatoka mwanamke wa Kiislamu mamake Ismail, akiangalia hivi mlima wa karibu ulioko mbele ya macho yake ni mlima wa Safa. Mlima wa Safa, ayuha almuslim, ayuha alakh alkarim, wakati huo tunazungumzia Ni mlima ambao ulikuwa ni mrefu, mlima ambao ulikuwa haujatengenezwa wala haujachongwa wala haujaguswa, mlima mrefu kabisa umenyoka namna hii. Akapanda mwanamke wa Kiislamu juu, mke wa Ibrahim, mama yake Ismail, akapanda juu ya mlima wa Safa. Lengo lake afike mpaka juu ya mlima, aangalie akishafika juu ya kilele, kulia na kushoto, je, kuna msafara wa watu unapita wa safari, pengine awaite wamsaidie na chakula na maji. Akiangalia huku, akiangalia huku, hao ni mwanadamu, hao ni kitu chochote. Akashuka, akishuka akaelekea katika mlima wa Marwa, ndio mlima mwingine ulioko mbali. Akaupanda mlima wa Marwa mpaka juu, akaangalia kulia kushoto, kulia kushoto, hao ni mwanadamu. Alikata tamaa, akasema mimi nishatekeleza, nimeangalia huku na huku hakuna kitu, ngoja nikaangalie sasa, nirudi kule ninakotoka, twende tukasubiri mauti yaje, aje malakul maut atuchukue. Hakusema maneno hayo. Huku tayari ametanguliza maneno mawili, alisema la yudhayi'una Allah, Mwenyezi Mungu hatutupi. Lakini pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu hatutupi, sio maana yake ni kukaa nyumbani na kulala, sio maana yake ni kuweka juu juu ya guu lingine na kumgoja miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yudhayi'una Allah, lakini kuna kazi lazima niifanye. Hakukata tamaa, akarudi katika mlima wa Safa mara ya pili, akapanda Safa, akaangalia, hakuona msafara, akashuka mlima wa Marwa, akafanya safari hiyo mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya saba. Ndio leo sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muislamu, ukienda hija ukumbuke sunna ya Ibrahim alayhi salam kupitia kwa mkewe, unakwenda safari ya Safa na Marwa. Ujue utukufu na ukubwa wa mwanamke aliyefanya kazi hiyo katika sera na tarikhi ya Kiislamu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ayuha almuslimun, mwanamke wa Kiislamu ambaye Mtume alayhi salatu wasalam amesema katika hadithi ya Bukhari tuliyoitanguliza mwanzo wa khutba hii, wal mar'a, na mwanamke, ra'iyatun ala baiti zawjiha, mwanamke ni mchunga juu ya nyumba ya mumewe, wa ala waladi, na juu ya watoto wake. Mwanamke wa Kiislamu saa zote, wanawake wetu, mama zetu, wale ambao washaoa katika sisi kule majumba, katika majumba yetu tumeweka wanawake ambao wao ni mamama au ambao hawajaoa, kuna mamama ndani ya majumba yao. Hakuna nyumba ya Muislamu takriban ambayo ndani yake kunakosekana mama. Huyo mama atakwenda kuulizwa yaum alqiyama, na wewe kama hukumsaidia katika kujibu swala hili, basi swala hilo litakuwa ni zito juu ya mama. Swala lenyewe Mwenyezi Mungu atakwenda kuliuliza juu ya huyo mama, ameisimamia nyumba ya mumewe kiasi gani na ameisimamia vipi, na juu ya watoto wake amewaangalia namna gani. Ayuha almuslimun, leo huyu mama wa Kiislamu hakuna wakati ambao yuwaishi katika mtihani mzito zaidi na mgumu zaidi kuliko wakati wa leo, kuliko wakati wa sasa, ambao mitihani inakuja kwa rangi mbalimbali na kwa picha mbalimbali na sura mbalimbali na aina mbalimbali. Kila jinsi ya mitihani imekumba katika mujtama wa Kiislamu, imevama na imeingia katika majumba ya Kiislamu. Hata ndani ya majumba ya Kiislamu kuna mitihani sampuli mbalimbali. Kwa hivyo mama wa Kiislamu amekuwa na thika juu ya Mwenyezi Mungu na amekuwa na iman juu ya Mwenyezi Mungu na ametanguliza zile asbab mbele ya Mwenyezi Mungu kiasi gani? Ndio hayo maswali ambayo mama wa Kiislamu atakwenda kuulizwa, kwa sababu mitihani ni tofauti tofauti. Hivi sasa wakati tunazungumza maneno haya ndani ya khutba hii ya Ijumaa ya leo juu ya memba ya msikiti huu wa Masjid Sunna, tuko katika wakati ambao mashule yamefungwa. Nini maana ya mashule yamefungwa? Maana ya mashule yamefungwa, maana yake ni kwamba watoto wetu wa Kiislamu wengi wako huru. Watoto wetu wa Kiislamu wako, kwa tamko la mitaani wanasema wako free. Maana ya kuwa mtoto wa Kiislamu yuko free ni nini maana yake? Ni matamko mazito na ni matamko ambayo yana athari kubwa juu ya watoto wa Kiislamu leo. Maana yake ni mtoto wa Kiislamu Yuko mabarabarani, yuko ndani ya mitaa, yuko ndani ya majumba, yuko ndani ya maskani, anazunguka mapana na marefu, anakwenda kulia na kushoto. Wewe baba mzazi wa kiume ulioko ndani ya msikiti huu unasikia maneno haya. Mkeo aliyoko nyumbani ambaye utakwenda kumpelekea maneno haya, mumetanguliza nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mtoto huyo? Wengi washatolewa madrasa, angalau wale wanaosoma madrasa kidogo wamesalimika kwa sababu wako ndani ya madaris, lakini wengi washatolewa madrasa wakiwa ni wadogo, kwa sababu wazazi wamesema mtoto akisoma madrasa na akisoma skuli atakuwa mwandazimu, masomo yatakuwa mengi, yatamtatiza, halafu ule ubongo wake utachemka, atachukua chizi. Watoto wazazi wakamtoa lambale mtoto wao madrasa, hawakumtoa skuli. Skuli atolewi, kwa sababu skuli ndiyo ya msingi itakayokwenda kuja kumpa kazi na itampa mshahara. Madrasa haimpi mshahara. Lake kubwa akisoma madrasa, kama atafanya kazi atakuja kuadhini msikitini. Huo ndio ufahamu wa wazazi leo. Wakatolewa watoto wetu madrasa wakiwa ni wadogo, wakazunguka ndani ya mitaa, wakazunguka ndani ya maskani. Mtoto mdogo miaka 6 na miaka 7, hakuna tusi ambalo halijui, hakuna utovu wa adabu ambao haujui, hakuna ufisadi ambao haujui ufisadi huo unafanywa namna gani. Wazazi watakwenda kujibu maswala aina gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa Mtume anasema wal mar'a mas'ulatun ala baiti zawjiha wa ala waladi wa hiya ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, sijui mama wa Kiislamu akisimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kujibu majibu maswala au majibu ya aina gani? Lakini maswala ni mazito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama wa Kiislamu atakiwa aweke thiqa na aweke imani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aiweke mbele masulia na majukumu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni majukumu makubwa. Usidhani kwamba ni majukumu ya baba, bali mama peke yake anaweza kutekeleza mambo ambayo baba hawezi kuyatekeleza. Ukisoma katika tarehe ya Kiislamu utaona mambo ya kushangaza, utaona mambo ambayo yatafanya akili yako izunguke mbele nyuma na nyuma mbele, kwa sababu utaona kazi ambayo imefanywa na mama wa Kiislamu na mwanamke wa Kiislamu kama iliyofanywa na Ummu Musa, kama iliyofanywa na Ummu Ismail ndani ya tarehe ya Kiislamu. Je, wewe ulikuwa unajua kwamba Imam Malik, imam mzima wa madhehebu nzima ya Malikia, Imam Malik bin Anas alizaliwa, alileleka ni yatima, aliyemlea Imam Malik ni mama. Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala, wangapi wanajua kwamba Imam Shafi'i alikuwa ni yatima, aliyoko nyuma Imam Shafi'i aliyemlea ni mama, mpaka akawa ni Imam Ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris, ambaye elimu yake leo inafuatwa na watu wasiopungua milioni 30 au bilioni ya watu katika ulimwengu mzima. Mpaka Afrika Mashariki Waislamu wote wanasema sisi ni Mashafi. Nini maana sisi ni Mashafi? Imam unayemfuata alilelewa na mama, alikuwa ni yatima. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala alileleka akiwa ni yatima, aliyemlea ni mama. Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala ni yatima, alilelewa na mama. Imam Sufyan ath-Thawri amirul mu'minin fil hadith alilelewa na mama akiwa ni yatima. Je, mama wa Kiislamu leo aweza kusema hakuna baba, au hakuna baba amefariki, au baba hayuko, baba hana time na watoto wake, baba ana mambo yake anayofanya? La, mama wa Kiislamu peke yake anaweza kutengeneza tarikhi, anaweza kutengeneza historia kama mama ke Shafi'i alivyotengeneza historia, kama mama yake Imam al-Bukhari alivyotengeneza historia, kama mamake Malik ibn Anas alivyotengeneza historia. Yule baba ambaye hana time na watoto wake, mwambie wewe endelea, usiwe na time na watoto wako. Mimi nitawatengeneza hawa watoto, niwatengeneze wawe aima, niwatengeneze wawe dua, niwatengeneze wawe viongozi, wawatengeneze wawe ndio watu watakaobeba masulia na amana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.